Basi asante sana Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante sana ndugu yangu Elias ama maarufu kama Samson Elias Andrea kutoka huko Mpanda Katavi. Kifupi ni kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako ni amani amani. Basi kama mbinguni, na amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Tumeshuhudia pia huko mashariki mwa Kongo kama mnavyofahamu, amani hiyo hakuna mpaka imefika hatua kwamba sasa Felix Etienne Tshisekedi anasema wazi kabisa kwamba Joseph Kabila anahusika ama anakula njama na kundi la M23. Niwahi kuzungumza kwamba ndani ya Kongo watu hawaelewani, ndani ya Kongo usaliti ni mkubwa sana. Lakini pia vile utakumbuka pia swala zima la huko Sudani, amani hiyo ndio hakuna kabisa. Watu weusi wameendelea kuuawa kila kukicha, na mwisho wa siku ya kwamba Ukraine na Urusi wanahusika pia pamoja na Marekani katika kuchochea kile ambacho kinafanyika huko Sudani. Hata hivyo pia vile Mashariki ya Kati nako huko ndo kabisa amani hakuna. Na kwa taarifa tu ambazo nakupa kwa sasa ni kwamba serikali ya Israeli imeshangazwa sana na kitendo cha chama cha wanaharakati ama Hamasi au wazee wa Gaza ya kumteua huyu anayefahamika kama Ibrahim Hassan Sinwar ama Yahya Ibrahim Hassan Sinwar kuwa ndo kiongozi mkuu wa chama cha Hamas, lakini pia vile kuwa ndo kiongozi ndo kamanda mkuu pia wa Qassam Brigade ambao alianzisha mwenyewe pia, lakini pia vile ni kiongozi ambaye anatafutwa sana na mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC, kwa maana kwamba International Court of Criminals, anatafutwa sana akamatwa. Lakini pia vile usawa kwamba Yahya Ibrahim Hassan Sinwar anatafutwa pia na Marekani kwa lengo la kuuawa. Lakini pia taarifa ambazo zimetoka ndani ya serikali ya Israeli zinadai ya kwamba wameapa ya kwamba watahakikisha wanamuua, sio watamkamata, watahakikisha wanamuua Ibrahim Sinwar ambaye huyo amewahi pia kuhudumu katika magereza huko ya Israeli na mwisho wa siku akatoka kwa njia ambazo za kutatanisha. Wengine wanasema kwamba alitoroka, wengine wanasema kwamba alitoroshwa. Lakini pia serikali ya Kizayuni, serikali hii ya Wayahudi wamedai kwamba watahakikisha wanamuua ama wanamwangamiza ama wanampoteza basi Yahya Ibrahim Hassan Sinwar, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 62 63 mpaka sasa, tangu azaliwe miaka hiyo iliyopita, anatafutwa vibano, ni the most wanted na serikali ya Israeli wanamtambua kama the most wanted. Lakini pia wameshangazwa kwamba inakuwaje sasa kiongozi ambaye anatafutwa kuuawa, kiongozi ambaye analaumiwa pia kwa matukio kadha wa kadha ikiwemo Oktoba 7 event, kwamba pia alihusika na mauaji ya Waisraeli 1400 na utekaji wa watu 240 na kujeruhi watu wengine 800. Inakuwaje awe kwenye kamati ya usuluhishi ya kile ambacho kinaendelea huko Gaza? Taarifa zilizopo ni kwamba Iran, Israel amerudi tena Gaza. Vifaru vya kivita vimerudi tena Gaza na mauaji yameendelea kufanyika kama kawaida ndani ya Gaza, mbali na kwamba na vitisho ambavyo vimekuwa vikitolewa na serikali ya Irani, na vitisho ambavyo vimekuwa vikitolewa na serikali ya Uturuki, na vitisho ambavyo vimekuwa vikitolewa pia basi na Hezbollah, chama cha Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu ambacho pia kimekuwa kikichachafya sana serikali ya Israeli huko kaskazini mwa kusini mwa Lebanon. Hata hivyo taarifa ambazo ni kukupa hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, Israeli hajaacha bado kuua viongozi mbalimbali wa Hamas, hajaacha kabisa, na Israeli hajaacha bado kushambulia maeneo tofauti tofauti ndani ya Gaza, hajaacha.
Na taarifa zingine ambazo nakupa ni kwamba kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Syria imepigwa vibaya. Kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Syria imepigwa vibaya na makombora ambayo yametokea na vikundi ambavyo vinaiunga mkono Iran huko Iraq imepigwa vibaya. Sasa hatujui ni hatua gani zinazoweza kuchukuliwa, lakini pia usikumbuke sawa kwamba wiki mbili nyuma zilizopita kwamba moja ya drones ya MiG _09 kama sikosei au 35 34 inayomilikiwa na Marekani yenye thamani ya milioni karibia 100 mpaka 150 huko ilishambuliwa vibaya vile vile. Nadhani walikuwa ni Wahuthi ndio walishambulia. Lakini maana yake ni kwamba machungu yameendelea kutokea na malipizi yameendelea kufanyika Mashariki ya Kati katika kipindi hiki ambacho kuna mvutano mkali sana kati ya Marekani, kati ya Israeli, kati ya Iran. Lakini pia vile sawa kwamba taifa la Urusi limeendelea pia kupeleka misaada mbalimbali huko Iran. Lakini pia vile vile sawa kwamba Iran wameendelea kuwa na misimamo ile ile ya kwamba hawataacha. Mimi najua Iran hawezi kushambulia, ila wanasema hawataacha kushambulia serikali ya Israeli, hawataacha. Ni swala tu la muda na hakuna ambaye anajua ni lini serikali ya Irani itashambulia taifa la Israeli. Lakini kuna ambao wanasema kwamba Marekani ameiomba Irani. Unajua vita ni propaganda, na katika vita ndiko ambako propaganda ziliko. Ukishinda propaganda umeshinda vita. Taarifa ambayo pia zimetolewa zinasema kwamba serikali ya Marekani imesema wazi kabisa kwamba imemtaka Irani aache kuishambulia Israeli, na endapo Irani ataacha kuishambulia Israeli basi serikali ya Marekani itaiondolea Irani vikwazo vyote ambavyo Marekani imekuwa ikiwekea Irani tangu mwaka 2008, tangu mwaka 2012 na mpaka sasa. Basi itaiondoa tu in case Irani akaacha basi kuishambulia Israeli. Hizi ni propaganda ambazo tumezisikia na tumesikia kwa muda wa wiki nzima hii kwamba Marekani anampigia magoti Muirani, ndio lugha nyepesi kwamba Marekani anampigia magoti Muirani kwamba chonde chonde, tunakuomba sana basi usije ukafanyaje, usije ukaishambulia Israeli. Hivyo basi na usipoishambulia Israeli basi tutakuondolea vikwazo vya kiuchumi ambavyo vimeendelea kuitafuna serikali ya Irani kwa kipindi kirefu, mpaka mwisho wa siku Irani inakosa nguvu, inakosa uweledi, inakosa nafasi muhimu kiuchumi, inashindwa kufanya mambo yake vizuri sababu ipo chini ya kile ambacho ipo chini ya vikwazo, na vikwazo ni vibaya. Vikwazo vinaua uchumi, vikwazo vinaleta umaskini, vikwazo vinaua viwanda, vikwazo vinafanya nchi ishindwe kusonga mbele, iwe stagnated kwa kipindi kirefu. Ndio maana Iran wana hasira sana na Israeli, wana hasira sana na Marekani, na kwa kutumia makundi mbalimbali, Iran imeweza kuyafadhili makundi hayo ili kuweza kuiadhibu Marekani katika engo tofauti tofauti. Tumeshuhudia pia Wahuthi, kama Wahuthi, unafahamu Wahuthi hawa ndio wamefanya mashambulizi karibia 150 katika Bahari Nyekundu na kusababisha uchumi wa dunia kuyumba. Au Wahuthi wanafadhiliwa na Irani. Utakuta pia vile vile Hezbollah, Islamic Jihadi, sijui Mujahidina, na makundi mbalimbali ndani ya Iraq yanafadhiliwa na Irani. Yote ni hasira za Irani katika vita vyake dhidi ya siasa na sera za Marekani hapo Mashariki ya Kati. Sasa Marekani eti ameomba Irani aache kushambulia Israeli in compensation, kwamba atamuondolea vikwazo vyote. Hii ni danganya toto, na hii ni danganya toto kubwa, na hii ni propaganda, na Marekani hawezi kuondoa vikwazo kwa Irani eti kisa Irani aache kuishambulia Israeli. Marekani hawezi kuondoa vikwazo hivyo, vikwazo viko pale pale, viko pale pale, na Israeli yeye atambui, na Israeli wala ajali, kwa sababu Israeli ndio mtu wa kwanza kupigia chapuo kuitaka Marekani iwekee vikwazo Irani tangu mwaka 1997, tangu mwaka 2002, Tangu mwaka 2008, tangu mwaka 2015, tangu mwaka 2000, sasa hivi tunavyozoea 2024, Benjamin Netanyahu ameenda Marekani na kuzungumza na bunge la Marekani na kumtaka Marekani aendelee kupigilia msumari wa moto zaidi na kuendelee kuweka vikwazo zaidi kwa Irani kwa sababu ni tishio upande wa Mashariki ya Kati. Sio tu tishio kwa serikali ya Israeli, ni tishio pia kwa mataifa mengine ya Kiarabu ambayo yanashirikiana na Marekani. Na Benjamin Netanyahu akaomba kwamba serikali ya Marekani ikiwezekana kuundwe umoja mwingine wa NATO Mashariki ya Kati ili kuweza basi kuiadhibu ama kuizuia Irani. Mambo ni mbilinge mbilinge, mbio mbio, meno nje, mbio mbio mwendo wa ngili hapo Mashariki ya Kati. Lakini nikumbuke kwamba mbali na mambo yote yalikuwa yanaendelea, Irani kutishia kuishambulia Israeli, mikwara hiyo na michezo ya paka na panya hapo Mashariki ya Kati, Israeli hajakoma kuendelea kuua viongozi wa Hezbollah, hajakoma kuendelea kuua viongozi wa Hamas, hajakoma kuendelea kushambulia Wahuthi, hajakoma kuendelea kushambulia Hezbollah na Hamas, hajakoma. Kila kukicha ameendelea kusababisha maumivu kwa watu wasiokuwa na hatia, na kila kukicha ameendelea kuua. Ameendelea kuua. Sasa shambulizi kwa taarifa za tarehe 9 mwezi huu wa 8 mwaka 2024, taarifa ambazo zimetolewa kwamba shambulizi la Israeli la muua kamanda mkuu anayefahamika wa Hamas anayefahamika kama Sama Mohamed Al Haji kusini mwa Lebanoni. Kumbuka Lebanoni na Hamas wanashirikiana katika kuishambulia na katika kuiangamiza Israeli. Sasa Israeli hajachoka kwenda kuua makamanda wa Hamas. Sasa ifahamika kwamba Israeli imetangaza kumuua kamanda mmoja, kamanda mkubwa wa Hamas anayefahamika kama Sama Mohamed Al Haji kusini mwa Lebanon. Tarehe 9 Agosti 2024, shambulio la anga la Israeli lililenga gari ndani ya Lebanon lilimuua kamanda mkuu wa Hamas Sama Mohamed. Kombora lilirushwa kwenye kingo za kusini mwa mji wa bandari ya Sidoni mwa Lebanon, takriban kilomita 60 kutoka mpakani. Ulimuua Sama Mohamed Al-Haji, afisa wa usalama wa Hamas ambaye anafanya kazi katika kambi ya karibu ya wakimbizi ya Kipalestina. Lakini pia vile vile hizo ni taarifa ambazo zimetoka kwamba Israeli yeye maana kwamba haogopi chochote na hamwazi mtu yeyote, ameendelea kushambulia na ameendelea kupiga kwenye mshono na ameendelea kuua watu wasiokuwa na hatia huko Gaza. Sasa wamemuua kamanda mwingine Sama Mohamed Ali Haji huko kilomita 60 kusini mwa Lebanon. Kamanda huyu kutoka katika kikosi cha Kasim Brigade. Taarifa lakini pia taarifa zingine ambazo tutakwenda kuzidiscuss ni kuhusu aibu ambayo Vladimir Putin amepata, kuhusu ambao maumivu ambayo Vladimir Putin amepata. Sasa imekuwa ni wazi kabisa kwamba NATO sasa kama Zelensky anaweza kuzama ndani, sababu Zelensky amevamia jimbo la Kursk ndani ya Urusi kilomita karibia 300. Zelensky ameweza kusonga mbele kilomita 300 katika jimbo na kuua watu na watu karibia 30,000 mpaka laki, nadhani 30,000 mpaka watu 100,000 wamekimbia makazi hayo. Manake Zelensky amepata nguvu na kuweza kupeleka maumivu ndani kabisa, ndani kabisa, ndani kabisa mwa Urusi na kushambulia na kuua watu wa kutosha na kusababisha vurugu na ukosefu wa amani, mpaka Urusi anatumia nguvu kubwa kupeleka Wagner, kupeleka jeshi kubwa kufanya operation maalum kwa ajili ya kuwaondoa wanajeshi hao wa NATO ambao wanafanya kazi kubwa kuisaidia Ukraine. Hii manake ni historia nyingine kwa mara ya kwanza katika historia. Kwa mara ya kwanza katika historia Zelensky anafanikiwa kuivamia Urusi na kuzama ndani kilomita 300. Sio jambo la kawaida. Basi asante wa baba wa kivita na historia ya dunia. Asante wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo. Uko tokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake.